Alright, we are live kwenye Amplifier Clouds FM. Hii ni Amplifier ambayo we umejikuta uko sehemu sahihi kichizi, kwa sababu vitu vyote vile vya muhimu vinatoka hapa. Frida Amani, niko na Millard Ayo, ni time ya kurasa 3. So leo tuko na kifutio Yahya Njenge. Is in the building.
Eti kifutio.
Naam, yani atakachokisema hapa tutasahau baada ya muda. Namna gani pale?
Profesa Yahya Njenge yuko na sisi kwenye pepa namba 3.
Yes, Millard. Yes, na bwana, jambo kubwa zaidi kwa siku ya leo, story kubwa imekuwa ni kumhusu Mohamed Hussein Zimbwe Jr ambaye ametambulishwa rasmi kama mnyota mpya wa klabu ya Young Africans.
Yeah.
Lakini kuna mtu mmoja akawa nikumbusha usemi mmoja maarufu kwamba heshima na tamaa havikai nyumba moja. Huu ni moja kati ya semi maarufu sana.
Heshima.
Heshima na tamaa haviwezi kukaa nyumba moja. Chagua kimoja kati ya hivyo viwili, ndio maisha kama unataka heshima basi usiwe na tamaa, na kama una tamaa jua heshima huwezi kudumu nayo kwa muda mrefu. Sasa huo usemi nimeukumbuka kwa sababu gani? Story ya Mohamed Hussein Zimbwe Jr inakumbusha baadhi ya nyota ambao kwa miaka ya hivi karibuni wametoka katika klabu ya Simba na kujiunga na klabu ya Young Africans. Unakumbuka ishu ya Jonas Mkude, utakumbuka ishu ya Chama, lakini leo nyota watatu anakuwa ni Mohamed Hussein Zimbwe Jr anakwenda upande wa pili wa shilingi. Nini kiliwakuta Chama na Jonas Mkude? Ndicho ambacho kinafanya huo usemi watu wajaribu kufikiria zaidi, kwa sababu Chama alitoka Simba akiwa na heshima kubwa sana ambayo aliijenga kwa muda mrefu, akaenda Young Africans, ile heshima ikawa imepunguzwa kwa sababu hakuna kubwa sana alilolifanya akiwa Yanga, na wale mashabiki aliowafanyia makubwa, mashabiki wa klabu ya Simba walishaoneshwa kuchukizwa na uamuzi wake wa kwenda kujiunga na wapinzani wao. The same kwa Jonas Mkude, miaka 10 ambayo amehudumu ndani ya klabu ya Simba ilikuwa ni miaka ya heshima sana kwake, lakini kitendo cha kucross border kuelekea kwa wapinzani wao upande wa pili ilitengeneza mazingira ya mashabiki wa Simba kumrate kama yeye ni msaliti kwa klabu, kitu ambacho kikapunguza heshima yake kwenye taasisi ambayo ameitumikia kwa miaka 10 ya mafanikio. Lakini mbaya zaidi sasa kule upande wa pili hakuweza kuipata heshima kubwa. Kwa sababu gani? Hakuna kubwa alilolifanya, hakupata dakika za kutosha za kucheza, hakuna kikubwa zaidi ambacho alikifanya kitakachofanya labda mashabiki wa Yanga wamkumbuke kama legend wao. Na mara nyingi sana kwenye mataifa yote duniani ambayo yana vilabu viwili vinavyoonekana kuvutana ama vilabu hasimu tuseme, ikitokea taifa liko hivyo, mara nyingi sana mchezaji anapotoka klabu A, hata kama alifanikiwa kwa kiasi gani, akienda klabu B, kinachotokea mara nyingi ni kushusha ile hadhi yake ya legend ambayo klabu ilikuwa tayari inajaribu kumtunuku.
Yeah.
Sasa hiko ndicho ambacho kinatengeneza maswali. Je, Zimbwe Junior anapotoka unyamani na kwenda Young Africans sasa hivi ataweza kufanya makubwa yatakayofanya mashabiki wa Yanga wamchukue kama gwiji upande wao? Kwa sababu tayari mashabiki wa Simba wanamuweka kwenye engo ya kwamba yeye ni kama amewasaliti kama club. Na hii imenifanya nikumbuke story fupi moja hapa.
Yeah.
Story inayomhusu nyota wa zamani wa Portugal, nafikiri unamkumbuka Frida, Luis Figo.
Naam, Bwana Figo, yes.
Nyota wa zamani wa Portugal ambaye alihudumu ndani ya klabu ya Barcelona ya Spain kwa miaka 5 kutoka mwaka 1995 mpaka mwaka 2000.
Naam.
Akawapa mataji mawili ya La Liga, alifanya vizuri na mafanikio makubwa aliwapa Barcelona. Lakini mwisho wa siku akafanya uhamisho ama aliuzwa kutoka Barcelona kwenda Real Madrid baada ya kutamani kitita kikubwa cha fedha ambacho Madrid walimwekea.
Naam.
Pauni milioni 37 ilikuwa ni ada ya uhamisho, akaenda akalipwa mshahara mzuri. Lakini mechi ya kwanza ambayo Luis Figo alikutana na ile mechi ya Real Madrid na Barcelona, kwa mara ya kwanza wanakutana tangu Figo amejiunga na Real Madrid mwaka 2000. Mashabiki wa Barcelona walimrushia kichwa cha nguruwe. Akiwa kwenye kibendera cha kona, anataka kupiga kona, mashabiki walimrushia kichwa cha nguruwe, halafu wakawa wanatembeza mabango jukwaani wakimuita Yuda, kwamba Luis Figo ni Yuda, ameisaliti
Yeah. Yeah.
Msaliti.
Barcelona completely na kwenda upande wa pili Real Madrid. Lakini bahati nzuri kwa Figo, yeye alitumikia Real Madrid kwa miaka 5 ambayo nayo ilikuwa ni miaka 5 ya mafanikio.
Kwa hiyo licha ya Barcelona wao kumweka kama msaliti kwao, alipata hadhi kwa sababu kwenye miaka 5 yake ya Real Madrid alishinda mataji makubwa, alishinda pia La Liga mara mbili, akashinda na Champions League pia. Maana yake sasa watu wa Barcelona wanamchukia, lakini alikonga nyoyo za mashabiki wa Real Madrid. Kwa hiyo anamaliza karia yake ya soka anahesabika kama ni moja ya malegend wa klabu ya Real Madrid. Japokuwa Barcelona wao wamefuta kila kitu, hawana imani naye, lakini Real Madrid wamemweka kama gwiji.
Of course.
Sasa swali linabaki, Zimbwe Junior kwa makubwa aliyoifanyia Simba ataweza kuyabeba hayo na kuyafanya ndani ya Young Africans? Asipoweza, maana yake ni kwamba atakuwa amepoteza heshima kwenye klabu ambayo aliitumikia kwa miaka 11 ya mafanikio, na pia hakuna pengine patakapompa heshima iwapo hatoweza kufanya makubwa akiwa na Young Africans.
Naomba nikuulize swali. Kiumri wa Zimbwe, kiuwezo wa Zimbwe, kuingia Yanga ideally, kwa sababu unajua wachezaji mpira tunakuaga tuna timeline ambayo tunawapa, hata kama akipitiliza hii ni bahati.
Yeah.
Yeah, lakini wengi wanakuwa na level fulani, sio kwamba wanashindwa, lakini kutokana na mahitaji makubwa ya timu wanakuwa kuna wengine ambao wanakuwa bora wao kwa wanashuka.
Yeah. Yeah.
Kwa time ya hizo vitu, Zimbwe unamuona ana hiyo nguvu kwa Yanga, na ni kwa muda gani pia unahisi?
Umri wake kwa mujibu wa Wikipedia ni miaka 28.
Ana miaka
Yeah.
Kwa mujibu wa Wikipedia umri wake unaonyesha ni miaka 28.
28 tu. Okay.
Sasa kama ni miaka 28, maana yake tunahesabu kwa muda mrefu pia ambao ametumika na Simba, tunaweza tukampa at least miaka 3 hadi 4 ya kuweza kucheza.
Okay.
Japokuwa kwa sasa tangu akiwa Simba tayari level yake ya kucheza, ukimchukua Zimbwe energy aliyokuwa nayo miaka 2 3 iliyopita na leo, tayari ilishaonesha kwamba imepungua, especially kwa nafasi anayocheza. Unajua kuna position uwanjani mara nyingi sana kadri umri unavyokwenda energy inapungua haraka. Nafasi za mabeki wa pembeni ni watu ambao wanakuwa na zile sprint ndefu, kushuka chini kwenda juu, tofauti na nafasi kama midfield.
Wanatumia nguvu nyingi sana, yes. Yeah.
Anaweza akacheza mchezaji wa kiungo hata akiwa na miaka 38 pasipokuwa na shida sana, lakini kwa nafasi ya mabeki wa pembeni mara nyingi inaleta shida sana umri unavyokwenda, energy ikipungua inakuwa tabu.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu sioni kama atakuwa na muda mrefu sana wa kucheza katika level ya juu kwa mujibu wa mahitaji ya Young Africans. Kwa hiyo sasa katika huo muda mfupi ambao ataweza kuichezea Yanga, nini ambacho ataachieve kwa club, nini ambacho yeye binafsi kwenye performance yake atakifanya kwa club, ni vitu ambavyo vinaweza vikaamua mustakabali wake. Kwa hiyo amekwenda, anaenda kupata fedha nyingi kuliko ambazo pengine alikuwa akizipata Simba, especially kwa mujibu wa taarifa ofa ya mkataba mpya wa Simba na mkataba ambao Yanga wameenda kumpa, kidogo kuna maslahi makubwa ambayo anakwenda kuyapata Yanga kifedha.
Yeah.
Lakini sasa maslahi ya fedha ni jambo moja, ndio ile kwamba heshima na tamaa. Kwamba heshima yake inaweza ikapotea japokuwa akawa amepata kiasi kikubwa cha fedha. Kwa hiyo yeye mwenyewe amejipa taski ya kufanya kwamba nihakikishe na perform katika level ambayo niliwahi kuperform katika klabu ya Simba. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo yuko nayo ili kutetea heshima ambayo anaweza akaipoteza mbele ya mashabiki wa Simba.
All the best to him. Tukitizama kama ana miaka 28 right now, tukisema tumpe miaka 5 mbele, he will be 33.
Yeah.
Kuna wachezaji ambao wanacheza wakiwa na miaka 33 na wanacheza bado kwenye viwango vizuri.
Yeah. Yeah, hakika.
Hopefully na yeye atakuwa na same energy.
Basi sawa, kwa kifupi ni hayo tu.
Au sio?
Mchezo ni
Sawa, tunakushukuru sana ndugu yangu. Kwenye paper number 3 huyo ni Profesa Yahya Njenge. Vitu vya sports yeye ndo profesa.
Yaani sijajua hata kwa nini namtetezi.
Basi sawa. Na wewe ni mtu wa Simba damdam ndani kabisa. Mtu wa ndani.
Sijajua. Nani?
Mno.
Naoma sana. Page number 4 coming up next.